Mambo yake si mnayajua Edson? Anateleza kama kiti yangu. Kama kabisa. Evans naye mchezaji wetu yuko vizuri tu hata kama hatuko naye, lakini tuna Emmanuel John Mtima. Mtanisamehe, kuna wachezaji wengine naogopa kuchuma dhambi za bure. Atilio, simama. Haya, wengine tutawataja tu, lakini Gervas Chusi hapa nitasimama. Huyu bwana ndo aliyemtoa golikipa yule golini. Odo alionekana hajui kudaka kwa sababu ya sio kwamba hajui kudaka, anajua, ila ufundi yule bwana mdogo ulikuwa mgumu. Nakumbuka lile goli alichambuliwa beki mpaka kipa. Gudioku, Pasco Msofe, Sadiki Mgaya, Malaki huyu nadhani wengine ni benchi la ufundi hapa. Malaki ametuongoza mwanzo mwisho kutupanga na nini, si ndio? Lakini namuona Fadhili Mbeyu pia asimame kama yupo. Tito Mtagoma bila shaka huyu anachezea nje kabisa. Wananikumbusha kwamba Chuvaka kwa kweli sikumtendea. Yule Chuvaka ni mfupi huku tu, akienda uwanjani anakuwa mrefu. Anaruka sana. Yeye hana winga kwamba winga ni mrefu kwamba ashindwe kumkaba, anakaba mawinga wote. Kwa hapo naona wameisha, lakini sijamwona mtu mmoja muhimu sana. Ediboy, kuna siku aliingia alikuwa Castro, huyu hapa nimemwona. Aliingia siku hiyo nikasema huyu Castro namna gani tena, lakini alifanya kazi nzuri sana. Uongo jamani? One class. One class. Baada ya kutambua mchango wa hao, basi niseme neno kidogo. Kwa kawaida hivi vitu vinakuwa ni vya kurisishana. Unajua mwenzio akipata, unataka na wewe siku nyingine upate zaidi. Kwa hiyo kama motivation nilitamani sana, sijajua kwamba bajeti yetu tulikuwa tumeiwekaje na nini, lakini wale wadogo zetu sasa ambao wanabaki, wale nyinyi mtaondoka, lakini mimi bado nitabaki nao, ndio. Kwa hiyo ni vizuri wangekuwepo hata madirishani, wawe wanaona utamu wa sherehe na utamu wa kushinda. Mara nyingi mimi motivation huwa nawaambia kwamba jamani, ukifungwa ukilegea uwanjani, ulegee ukijua kwamba ushindi una raha yake, sawa? Kwa hiyo pambana, ukipata dakika 20 pambana, ujue kwamba mbeleni kuna kuchekwa, mbeleni kuna kusherehekea, si ndio? Kwa hiyo mlipambana, ndio maana leo tunafurahia, tunaweka mziki na tunafurahi na mbuzi tutamla. Kwa hiyo motivation ni muhimu. Kwa hiyo nilipenda sana wangekuwepo, lakini mimi ni mlezi wa shule nzima, ila nimechagua tu upande mimi niko huku na upande mimi niko huku. Yaani kama ilivyo tu Simba na Yanga, mtu akuchagulii. Mimi nakuwa kama vile sasa wanaweza wakaniambia nikafundishe form 1, lakini bado nikaenda kushangilia form 6 au form 5.
Nikaacha. Lakini michezo mimi nawasihi msiache. Michezo ni mizuri. Sawa jamani? Na sio mchezo huu tu. Pale tunafanya kama burudani lakini tunafurahi. Lakini wewe pia inakupa kama vile ujitambue, ujue kwamba una nini, si ndio? Kupitia walimu wa michezo na wewe mwenyewe unajua walimu wa michezo wanakuona kwamba una kitu fulani, wanakupa nafasi basi na kuiendeleza, si ndio? Unaendeleza wewe mwenyewe kwa kufanya mazoezi, lakini na wenyewe kwa kukupa program fulani fulani, basi unajiendeleza mwenyewe, si ndio jamani? Lakini jambo la mwisho ambalo niliseme, huwa nasisitiza pia masuala ya nidhamu, si ndio?
Ndio.
Sisi tumezoea kuishi vizuri, maisha yetu ni ya amani, si ndio?
Ndio.
Si ndio jamani?
Ndio.
Kwanza Kwanza
Do or die. Do or die.
Basi na lile lingine nisilisahau ile makamanda. Nyinyi makamanda? Kwa hiyo nidhamu